Mungu akitaka saidia mtu ashukagi yeye kusaidia, anatuma mtu kusaidia. Mungu akitaka kumvusha mtu ashuki yeye kufanya, kwa sababu sio kanuni, anatuma mtu kumvusha mtu. Makariko pakataya. Na familia unakuta ina watoto 7, ina watoto 8, na wote ni maskini. Hakuna ambaye anaweza saidia mwingine. Mmoja akiinuka, wengine wote wanamvuta mwenzao chini. Wanatamani kuona wote wakiwa maskini, wanatamani wote wakiona kuwa na shida. Wakipata shida ya kodi, hakuna anayeweza simama. Unaweza ukasema mtumishi wa Mungu unasema nini? Kuna familia moja ya Bwana aliyoitwa Jacob, na alikuwa na familia yake watoto 12. Mtoto wake mmoja alivyoota ndoto ya Mungu anaenda kumuinua, akasema naliona nyota 12 zikisujudu mbele yangu, nikiwa kinisujudu. Baba yake akamwambia, kwa mimi na mama yako na ndugu zako tutasujudu kutoka kwako. Ah, my God, my God, my God. Biblia inasema na baba yake alivyosikia ndoto ile aliihifadhi ndani yake, lakini kaka zake walivyosikia ndoto ile wakakasirika, wakaona uchungu. Oh my God. Lakini hao watu hawakuelewa. Yusufu alisema naliona nyota, lakini katikati ya nyota niliona nyota zingine zikisujudia kwenye ile nyota. Kwa hawaelewi kuwa huyu mmoja akiinuka kuwa nyota na sisi wenyewe ni nyota. Akuona panzi zinasujudia nyota, akuona ng'ombe zinasujudia nyota, aliona nyota zinasujudia nyota. My God, my God. Kumbe ni Mungu anainua mtu mmoja anakuwa ni mwanga, na hao wengine wote wanaanza kufanyika mwanga. Kumbe ni Mungu anamtanguliza mtu mmoja, na akishamtanguliza wote wanaofuata nyuma wanafunguliwa njia. My God, my God, my God, my God. Mama kapa papaya. I wish mtu mmoja anielewe. Ni kanuni za kiroho. Mungu alichokiweka ndani yako anataka kikakue kikasaidia watu wengine. Ndani ya baadhi ya watu ni mataifa, kuna baadhi ya watu ni miji, kuna baadhi ya watu ni mataifa. Uwepo wake watu wengi wanabarikiwa, uwepo wake watu wengi wanainuliwa, lakini Mungu anataka apate mtu mwingine wa kumsaidia ili aweze kumanifest kile ambacho kiko ndani yake na akawe yeye halisi. Makakakaka. Anawaacha, anawaambia mkaningojee kwenye hekalu mpaka siku ya Pentekoste, mkakae kwa umoja mkiomba, kwa sababu mimi nakujaga mkiwa na umoja. Siwezi nikaja Petro akiwa peke yake, Andrew akiwa peke yake, Yohana akiwa peke yake. You must unite. Mnatakiwa mkutane mkiwa pamoja, then pray together, mkaombe pamoja. Na Biblia yangu inaniambia na walivyokuwa katika hilo hekalu wakiomba, na ikawa ni siku ya Pentekoste, na Roho Mtakatifu akawashukia. Akiwashukia, unaanza kuona nguvu za Mungu zinatembea katika kila mmoja, lakini aliwashukia wakiwa pamoja. Hakarababoria walikuwa wako 120. Nguvu ya Mungu ikaanza kutembea. Wengi waliokimbia hawakuona nguvu ya Mungu. Ni kwa nini? Hawakukaa kwenye umoja. Akasema kama tulivyo wamoja, mimi na wewe Bwana wangu, wakawe na umoja, kwa sababu the moment wanakuwa na umoja ndio nguvu ya Mungu inaonekana. Kanisa la leo linakuwa ni kanisa lisilokuwa na nguvu kwa sababu watu hawako na umoja, kwa sababu watu hawako na umoja. Watu hawawezi kusimama kuombea watu wengine, watu hawana kiu ya kutaka kumuona Mungu akimanifest kwenye maisha ya watu.